Habari mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Jifunze Kitaliana na Kihispania na Teacher Burhan. Leo tunaendelea mbele katika ile vabu yetu tuliyoiacha uporo ya vabu ire. Tumeshasoma tayari vabu are na ere, tunamalizia ire in present verbo regolare. Verbo in ire. Vabu zinamalizikia na ire. Tumeshasoma za are na ere na ire, na ire ndio tunasoma sasa hivi. Kwa mfano vijina vyetu vile vile vinaendelea: io, tu, lui, lei, noi, voi na loro. Hapa viambishi vyetu tunavifuata mbele. Kwa hiyo viambishi vyetu hapa itakuwa io anachukua kiambishi cha o, i wewe wa pili, e, iamo, ite na ono. Yaani ukiviangalia viambishi vimefanana na vya ere, vya ere. Kwa hiyo isipokuwa hapa tumeingia ire, imeingia ite, yani imefuata mzizi wa i, ire. Kwa hiyo tunaendelea mbele na vabu yetu. Mfano ukichukua vabu partire, partire kuondoka, partire kuondoka. Ukisema naondoka, tukichambua present hiyo parto, tu parti, lui au lei parte, noi partiamo, voi partite na loro partono. Mzizi wetu ni hapa wa vabu, kama tulivyoona viambishi vyetu vinavyotueleza huku ndio tumevitia hapo. Kwa hiyo vabu yetu ile ile imesikia are, partire. Unaona? Tumeondosha ire, tumetia zetu o, i, e, iamo, ete, ite na ono. Parto, parti, parte. Mfano ukisema a che ora partiamo, saa ngapi tunaondoka? A che ora partite? Tumekuwa vitu kama hivyo. Mfano partiamo alle 3, io parto alla 1, naondoka saa 7 au saa 1, maandishi kwa moja. Haya, tukichukua verb yetu nyingine, mfano dormire. Dormire maana yake kulala. Dormire kulala. Mifano nimesema tu sikuiandika na inafahamika. Dormire ukisema nalala, hiyo dormo, tu dormi, lui na lei dorme, noi dormiamo na voi dormite, loro dormono. Kwa hiyo hiyo dormo nalala, dormi unalala, dorme analala, dormiamo tunalala, dormite munalala, dormono wanalala. Dormeno. Kwa hiyo verb nyingine mfano ukizichambua mwenyewe, tujalie seguire. Seguire, kuna aprire. Seguire, to follow, kufata. Seguire. Kwa utachambua mwenyewe. Seguire utafanya mazoezi na aprire utafanya mazoezi. Aprire maana yake to open ama kufungua. Apro la porta, nafungua mlango.
Apri la porta, fungua mlango. Nafungua, apro. Apri unafungua, apre anafungua. Umefahamiana mpaka hapo? Kwa hizi unacheza nazo hivyo hivyo. Kama tulivyoongea mwanzo kwamba jitahidi utafute vitu kama unasema mlango, bati, kisu, peni, shati, suruali, yani kutafuta vitu pembeni. Ndio kasema ujitahidi utafute vitu, utafute na verb. Usikae darasa langu tu halitoshelezi, lazima nawe mwenyewe ujipeleke mbio, utafute huku unatafuta huku, ili kila ukipata kwangu mimi na kule kwako wewe, basi unakuta unapata kwa urahisi mara moja naongea. Kwa hiyo usikae sana unasubiri ninachokiandika mie ndio kikopi. Hapa utapata msingi, lakini vile vile jitahidi na wewe mwenyewe ende mbio. Tumefahamiana. Pengine nitazungumzia kitu, nitatolea mfano kitu porta, utaanza kuandika porta. Kumbe vitu vingine unaweza kujitahidi mwenyewe ukawa navyo. Mimi kila nikitolea mfano kwa kuwa utakuwa ni rahisi, kumbe hichi kitu tayari unakijua. Kwa hiyo jitahidi kutafuta vitu na verb, vitendo, uwe navyo kwa wingi, uwe navyo pembeni, na kila tukienda mbele maana yake tutatumia vitu vingine zaidi. Kwa hiyo unapotoa mfano unakuta wewe umefahamu rahisi kutokana na vile vitu unavyo. Mfano kama unasema apri la porta au apri porta, apri fungua mlango. Kwa hiyo ile apri ushajua maana yake nini, mlango ushajua maana yake nini, au fungua dirisha tayari. Kwa hiyo vitu viko vingi, ukishakuvijua na maana ni rahisi kwako wewe. Kwa hiyo jitahidi sana utafute vitu na vabu eka pembeni, kila tukisonga mbele na kwa urahisi kwako wewe pia vile vile. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika channel yetu hii. Usisahau vile vile kwamba tumemaliza vabu za AR, ER na IRE. AR, ER na IRE katika present za regolari. Vabu za regolari tumezimaliza. Hapa tunasubiri tujeingia tena, tutakutana katika darasa letu jingine la verbu irregolare na verbu riflessivi. Kwa hiyo usisahau ku like, ku comment na ku subscribe. Arrivederci.